Amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yako mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, wewe ambaye unaifuatilia channel inayokupenda na ukaipenda, channel Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, na kuamkia kwa maamkizi ya watu peponi, bali maamkizi ya Waislamu ulimwenguni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vya wale wanaotafuta nuru ya haki ambayo ni Uislamu, kumjua Allah, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwenendo ambao unataka Allah na mtume wake katika maisha. Hatimaye tufanikiwe, tupate maisha ya utulivu hapa duniani na kesho akhira tuwe watu wa peponi. Tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu cha pili na Sheikh wetu, kipindi chetu Sheikh wangu Sheikh Hilal Al-Rashdi. Assalamu alaikum Sheikh.
Alayhi salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena katika channel yako unayokupenda na ukaipenda.
Alhamdulillah, nashukuru sana kunipokea hapa Sheikh.
Na takupa fursa tena na tena kuamkia ndugu zako watazamaji.
Na wamkieni kwa mkio wa Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka Sheikh Hilal Al-Rashdi, mpendwa mtazamaji, ana safari zake nyingi za kwenda nchi mbali mbali, na katika safari zake hizi taban ni nyingi ya safari hizi ni safari za da'wa, kufikisha kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Hilal Al-Rashdi, katika safari hizi ambazo unazokwenda pia mashariki ya Afrika na safari nyinginezo, sijui utatuanzia wapi katika kipindi chetu cha leo Sheikh Hilal Al-Rashdi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Naam.
Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha na kunipa nguvu na jitihada ya kutumilia kila chance kufanya da'wa, na chance nyingi zinapitikia binadamu katika maisha yake, na inakubidi ukamate chance yote unaipata.
Naam. Alhamdulillah. Naam. Alhamdulillah, haqa hamid. Naam. Naam. Ndio.
Na mara nyingi navyojua kwa kimaisha zaidi katika maisha yangu nimekutana na watu wanaofanya biashara.
Ndio. Allahu Akbar. Ndio.
Wafanyaji biashara kila akiona chance ya kupata pesa anaikamata, anainyakua hasa.
Naam. Anainyakua. Naam, naam, naam.
Yani tuseme kama msiba tunao wakati huu wa maradhi ya corona.
Ndio. Allah tuafe tushafi na mkinge mtazamaji.
Sasa watu wanafikiria jinsi ya vipi nitajiokoa, vipi nitaishi, nisikapata maradhi na kaka katika hali ya unyonge.
Naam.
Yule mwenye business, mwenye akili ya kibiashara anafikiria jinsi vigani nitapata pesa katika faida katika hii.
Faida. Naam, naam.
Anaanza kutazama jinsi nitauza zile mask, nitauza zile maji ya kwa nini, na mbali mbali.
Naam. Sanitizer. Naam.
Sasa hii ndio inatakiwa kwa dai awe na hiyo akili ya kufanya biashara na Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na wenye biashara sana wanakuwekea mitego, tangazo, lugha nzuri, anakupokea vizuri,
Ndio. Naam. Lugha nzuri, picha nzuri. Naam.
ahlan wa sahlan, tafadhal, karibu, angalau upite tu.
Naam. Naam.
Hata ikifikia ahadi ya kudanganya kwamba tunayo discount, unadhani yote kila kitu ina discount, kumbe ni kitu kimoja au viwili.
Naam. Naam.
Anakuuzia kitu chochote kile
Na huenda ukanunua kitu ambacho hata ukitaki.
kabisa. Ndio hayo.
Naam, naam.
Sasa ndio dini vile vile, kidini vile vile, kwa Muislam mwenye dini inakubidi ukamate chance yote.
Ndio. Naam.
Ukiona chance ndogo uidake na utumilie elimu na silaha ndogo ndogo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Una maana tactic ndani ya dawa.
Lazima una taksi.
Naam.
Kuna silaha nzuri sisi tunatumilia zaidi ni pipi mfukoni.
Pipi mfukoni Sheikh.
Pipi, peremende.
Peremende. Allahu Akbar.
Watu wa Rwanda wanaita bombo.
Bombo.
Bombo. Sasa wewe kumpa ile mtoto bombo anacheka.
Naam. Kweli.
Akisha kuonja ile pipi anafurahi.
Naam. Naam.
Yani hapo anaanza kutabasamu na wewe.
Ndio. Hata kama alikuwa analia.
Atakiwa analia na unyonge fulani, basi yuko tayari kukusikiliza na kuikaa na wewe.
Allahu Akbar.
Sasa hiyo ndio inakubidi utumilie fani kama hii kwa dai, ni kujua jinsi ya kuingia katika moyo wa binadamu mwenzako.
Naam. Ndio. Bila shaka Sheikh, unapohitaja pipi au bombo, kuna mawqif, kuna tukio fulani ambalo limekutokea katika safari zako kupitia bombo au kupitia pipi, Sheikh, au peremende.
Na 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 kutumilia pipi na peremende zaidi katika safari zangu za Afrika Mashariki.
Naam. Naam. Nchi gani Sheikh tuzitaje?
Kama Uganda mathalan, Uganda na Rwanda na Burundi Na nchi Tanzania vile vile
Uganda, na Rwanda. Tanzania. Naam, naam.
zinazo story nzuri kama vile
Naam. Nataka story ya pipi Sheikh.
story ya pipi. Basi hii
Umemhamasisha, umetamanisha mpendwa mtazamaji.
kama nakwambia, nikisafiri nachukua pipi katika mfuko, inaweza katokezea chance kama hii.
Naam. Ndio. Aha.
Sasa katika ndege nakumbuka nilikuwa nimekaa kwa upande wa kio wa dirisha, mwenzangu alikuwa anasafiri na mimi anaitwa Rashid, nimekaa katikati, na sehemu ya mwisho alikuwa mtoto wa kike wa miaka takriban 18 17 hivi.
Ndio. Naam. Sijui mwapi yeye Sheikh? Ni mzungu?
Ni Uganda, mtu wa Uganda, Mwafrika Muganda yeye.
Mwafrika Uganda. Naam, naam. Aha.
Sasa nikampiga hivi mwenzangu, nikamwambia unaonaje tumchokoze mtoto huyu?
Huyo wa kike mchokoze.
Sasa mwenzangu kashtuka, akasema na ujasiri sana Hilal.
Aha.
Akasema tujaribu hadhi yetu.
Naam.
Nikamwambia unasafiri unakwenda kwa wapi? Akasema nakwenda Kampala.
Aha.
Nikamwambia utapenda pipi?
Aha.
Akasema yes please. Nikamtolea pipi, nikampa, akafurahi, akasema thank you.
Ndio.
Nikamuuliza unasoma? Akasema nasoma.
Ndio.
Level gani? Akaniambia level fulani, sikumbuki.
Naam.
Nikamwambia hii ndege inakwenda peke yake au unalindwa na mlinzi fulani? Akaniambia si pilot anaendesha.
Pilot ya?
Nikamwambia huyu pilot si binadamu kama mimi na wewe? Akasema eh.
Aha.
Anaweza kuikamata ndege ikitoka katika line? Akasema sijui.
Aha.
Nikamwambia ina maana sisi tumepaa juu baina ya mbingu na ardhi, tuko katika rehma ya fulani anayetulinda sisi mimi na wewe.
Ya fulani. Ndio.
Akaniambia, tulikuwa tunazungumza Kizungu.
Naam.
Akasema I never thought of this, sijafikiria jambo kama hili mimi.
Mashallah.
Nikamwambia basi lazima ujue kuwa kuna mlinzi aliyekuumba wewe na atakulinda mpaka siku ya mwisho.
Allahu akbar.
Na yeye anaendesha ndege na pilot, na ana rehma ya hali ya juu na mapenzi ya hali ya juu, kwa sababu wewe ni kiumbile chake.
Anayeendesha ndege akamwendesha huyo pilot pia. Allahu akbar. Allahu akbar.
Utataka kumjua?
Mashallah.
Akaniambia yes please.
Mashallah taala. Mpendwa mtazamaji, umejua lakini siri ya bombo, siri ya pipi. Aha.
Basi tukaanza kidogo kidogo kumfahamisha kwa kuna Mungu anaendesha ulimwengu huu, na huyu Mungu lazima tumjue sisi ni nani na ana nguvu gani na wajibu wetu sisi ni nini.
Mashallah. Ni nani? Mashallah taala.
Kamuuliza wajibu wako ni nini? Akasema hujui. Hujui? Akasema wajibu wako wewe na mimi ni kumwabudu huyu Mungu.
Naam, naam, la ilaha illa Allah.
Sasa ukitaka kumjua huyu Mungu utamjua kivipi? Mimi na wewe hatuwezi kuzungumza naye.
Ndio.
Ndio maana akaleta
Mitume.
mitume watufundishe, watuambie jamanini kuna Mungu na ni nani Mungu na
Na ni nani Mungu? Ana sifa zipi?
ana sifa gani na uwezo gani na haki yake ni nini.
Naam. Uwezo gani? Naam, kwa waja wake.
Ukisha kumjua Mungu wako, hapo inakubidi ujue nini haki yake.
Allahu akbar.
Sasa umeshajua haki yake nini, utaweza kujua vipi vitendo vya kumpa haki yake Mungu?
Naam.
Ni nini vitendo? Ni sala, ibada, sala, saumu, zaka na haji vile vile.
Ibada, zaka na wema, akhlaqi.
Na kabla ya hiyo ujue kwa Mungu ni mmoja na mtume wake ni Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, naam Sheikh.
Nikamwambia umeshajua dini gani hii? Akasema sijui. Nikamwambia hii ndiyo dini ya Uislamu.
Allahu akbar. Takbir.
Allahu akbar. Hii ndiyo dini ya Kiislamu ya kujua kuwa Mungu ni mmoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, mja wake wa kutufikishia sisi ujumbe na habari ya kumjua Mungu na kujua jinsi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni mtume wake. Ujumbe. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na lazima tuwe tuna mfano mzuri, na mimi na wewe ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tofauti.
Naam. Mashallah taala.
Sijakutizama kivingine, wewe ni kuona binadamu wenzangu, tumepanda chombo kimoja na inshallah tufike salama, na tumwombe aliyetuumba mimi na wewe atufikishe salama, na tuzidi kujuana zaidi Na tuwe tuna mapenzi baina yetu sisi kibinadamu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ilitokea nini baada hapo Sheikh Hilal al-Rashidi?
Nikamuuliza, utapenda kuifuata hii dini?
Mashallah taala. Aha.
Akaniambia, anaitamka kwa hamu,
Aha.
ananiambia yes please.
Allahu akbar.
Naam,
Hebu msalie Mtume mpendwa mtazamaji.
sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Na kama vile ananiambia, naomba kwa ihsani yako, nataka kujua zaidi, nataka kuingia katika hii dini.
Inaonesha kama alikuwa na njaa ya kujua haki, nuru ya haki iko wapi.
Alikuwa na kiu cha hali ya juu hasa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Na alikuwa anazungumza na huku alikuwa na hofu. Akaniambia mwenzangu, anambia naona mtoto anazungumza alikuwa na hofu.
Kama anapunguza sauti vile.
Aya, anambia si umeshtua na ndevu zako hizi wewe? Akamwambia sijui. Nikamuuliza hawa walikuwa mbele yetu ni nani? Akasema hawa ni wazazi wangu. Sasa yeye alikuwa anaogopa wale wazazi wake wasije kujua kwa yeye kaingia katika dini kinyume na dini na mila ya wazee wake.
Allah, ndio maana alikuwa akiogopa. Ya Uislamu. Naam.
Anaweza kuwa ni mpagan, haabudu kitu.
Naam.
Anaweza kuwa anaabudu sanamu, anaweza kuwa anaabudu kiumbile chochote kile cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Ndio. Kweli. Naam. Au dini nyingine ambayo sio dini ya Kiislamu kabisa.
au dini nyingine.
Ndio.
Sasa hapo alhamdulillah naweza kukuambia jinsi huyu mtoto kabadilika, akatamka shahada pale pale ndani ya ndege, akakubali.
Allahu akbar.
Nikamwambia basi sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Allahu akbar.
Kaitamka, uso wake ukabadilika kwa kutokea nuru.
Allahu akbar.
Naam, kabadilika yule mtoto.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Na hapo hapo tukamuita Aisha, kama tukamwambia nitakuchagulia jina zuri la Aisha.
Aisha. Allahu akbar. Sijui vipi wali react au walipokea hili jambo wazee wake wawili.
Wazee wake nimehisi kama vile wameshughulika na mambo mengine ya safari au walikuwa wamelala, lakini kwa huyu mtoto kachukulia jambo hili serious sana kabisa.
Naam. Aha.
Mara nyingi wanaomba niwachagulie jina
Mashallah taala. Aha.
na nimempa kama vile habari nzuri.
Ndio, ndio, ndio.
Ni nani Aisha? Kwa nini nimekuita Aisha?
Aha.
Aisha ni mke wa Mtume alayhi salatu wassalam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa radiyallahu ta'ala anha.
Kwa hiyo mbahatika kupata jina la mke wa Mtume alayhi salatu wassalam.
As-Siddiqa bint as-Siddiq.
Naam.
Naam, naam.
Basi hapo ndo kazidi kufurahi. Nikamwomba namba yake kabisa.
Naam.
Sasa bahati nzuri tulipofika Uganda, siku za kwanza pale pale kaja mtu mmoja alikuwa ni priest, padri,
Ndio, ndio, ndio.
kaingia Uislamu na kaomba kujiita Ibrahim, na yeye na watoto wake wote wakaingia Uislamu.
Ibrahim. Mashallah taala.
Akaanza kunihadithia, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, hivi sasa alhamdulillah nashukuru.
Aha.
Na sasa yeye ndio anatangazia Uislamu. Basi nikamwambia bwana, nakuomba kitu kimoja, huyu binti kaingia Islam katika ndege na sijui habari yake, lakini hii hapa namba yake, kwa ihsani yako nataka umsimamie na umwelimishe na umthibitishe katika dini ya Kiislamu.
Naam. Naam. Ndio. Namba yake. Umelimishe dini yake.
Alhamdulillah.
Mashallah taala, mashallah taala.
Na akaendelea, nikachukua namba yake Ibrahim, kwa tunafuatilia ni kama vile follow up, na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule binti awe bado
Ndio, ndio, ndio. Amthabit. Shekhe, katika kisa hiki mimi nahisi pipi ilikuwa ina dauro kubwa kabisa katika kuanzisha na kufungua mlango wa dawa.
katika thabati yani ina siri yani.
Lakini pia mimi hapa shekhe, umelizungumza jambo moja ambalo limenigusa sana kwa namna au nyingine, swala la kufuatilia aliyesilimu baada ya kusilimu.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Hili swala shekhe, tunaona katika ulimwengu wa Kiislamu leo kwamba wanaosilimu ni maelfu ya watu, huenda kijiji kizima kikasilimu, labda watu katika ukumbi mmoja wakakinaishwa na shekhe mmoja katika mashekhe wa da'wa wakasilimu 2000 au 100 au 10 au 30.
Naam, alhamdulillah. Naam. Naam. Naam.
Lakini kitu gani ambacho kinawaacha hawa ambao wanaosilimu baada ya kukinai na kukubali Uislamu wakartadi?
Naam.
Na nini dauru shekhe, samahani, na nini dauru ya follow up ya kuwafuatilia baada ya kusilimu?
Sheikh, hii ni jukumu ya kila Muislamu.
Naam.
Ukisha kujua huyu akaingia Uislamu, basi kumbuka enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, enzi za almuhajirin wal ansar.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, naam.
Huyu mtu alioingia Islam na yuko katika hatua za kwanza Kama vile mtoto mdogo mchanga ndio anaanza kwenda tate tate, basi wewe hapo jukumu lako kumkamata mkono, kumuongoza na kumfundisha, na wewe uwe mfano mzuri mbele yake, asikuone unafanya maovu mbele yake kabisa,
Kweli. Naam. Allahu akbar. Ndio, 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 ndio. Kweli kabisa.
na uwe na mfano mzuri na kumfundisha na kumuoneshea mapenzi
Naam.
ya kilillahi, ya kuwa huyu ni ndugu yangu, aipende zaidi Islam.
Ndio kweli. Aipende zaidi dini ambayo ameikubali. Lakini ni zipi shekhe, labda tukilipanua zaidi hili swali au tukalizungumza kwa namna nyingine, nini dauru ya taasisi mbalimbali za Waislamu ambazo zinasilimisha Waislamu, zinasilimisha watu mashariki na magharibi katika kufuatilia kielimu na kuhakikisha kwamba Waislamu wapya wanaendelea na Uislamu wao bila kurtadi?
Naam. Naam.
Taasisi hizi zina dauru gani shekhe?
Wewe kwa umri wako huu unavyoona, umepitikia mara nyingi ya kuwa umefanya shughuli fulani
Naam. Ndio, ndio, ndio.
kama vile malka, kama vile shughuli ya harusi,
Naam. Ndio.
kupokea wageni.
Ndio.
Kuna watu wanaonekana mbele katika mstari wa mbele, ni wewe mwenye nyumba, anaweza kuwa mkeo na watoto pale, mnapokea wageni katika majlis, mnazungumza nao vizuri, mnawaletea kilichokuwa kipo ya neema walionayo, lakini hawa hawaoni kitu gani kinatendeka nyuma huku.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Kweli.
Nyuma huku kuna watu wanafanya kazi kubwa sana, kuna wapishi, kuna watu wanasafisha vyombo, kuna watu wameleta vifaa vya kutengeneza hicho chakula, kuna tabu fulani imeshughulika huko nyuma mpaka ukafikia lengo hili na ukaweza kuhakikisha kuwa shughuli hii imekwenda vizuri.
Naam. Ndio. Naam. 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 Inakwenda vizuri.
Sasa wewe umeshakuwa na mgeni, mgeni kapitia kwako, wewe ni mtu wa Muscat, huyu mgeni atakwenda Ibra au Snau au Nizwa, anakwambia nataka kwenda pahala fulani, utafanya nini?
Ndio. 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 Aha.
Aidha utapanda naye katika gari yake, au utakuwa na gari yako unamwambia nifate, au utampa ramani, na utampa ramani inasomeka.
Ndio. Naam. Ndio. Kweli.
Au siku hizi kwa mitandao ya sasa wanampa ile inaitwa location, anajua Google, anafata njia mpaka akajua afikie wapi.
Naam. Location, Google Map. Ndio.
Sasa hiyo katika jambo la da'wa si mtu mmoja anayefanya kazi, ni group ya watu, ni system kamili.
Ndio. Naam. Ndio, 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 ndio.
Sasa wewe ikiwa ni katika watu waliokuwa mbele kufikisha kupokea wageni, basi ukumbuke kuna watu nyuma yako ndio wana nini, wanakusupport.
Naam. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Anaweza kuwa ni mke, anaweza kuwa ni watoto, wafanya kazi, jamii, duka la jirani kwa karibu nyumbani kwako nimekufaa sana, ningekuwa duka halipo unaweza kukosa hata chumvi tuseme.
Naam. Jamii. Naam. Naam. Kweli.
Cha kwanza ni kufaa yani.
Kweli.
Kwa hiyo yani ni system kamili katika dini ya Kiislamu, ni kupokezeana.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Mimi nimefikisha jambo kama hili, nikawa na pipi nikampa huyu mtoto akaslim, yule mpadri akamchukua akaendesha.
Naam. Naam. Alhamdulillah haqqa hamdi. Jazakallah. Ndio.
Inabidi Muislamu mwenzangu mwingine afungue chuo cha kumfundisha, na ikiwa hajaolewa mtoto wa kike aozeshwe kijana alikuwa ameshika dini ya Kiislamu na kwa makini apate kumwelimisha.
Naam. Naam. Kweli, kweli, kweli. Au samahani Sheikh, hapatikani mwanamke ambaye atamuelimisha mambo ambayo yanahusu mwanamke ambayo hawezi kuyafikisha kwake mwanaume, kama mambo ya dharura ya tahara mbalimbali za mwanamke.
Yeye anahusu mwanamume mwenzake ya wanawake. Naam,
Kwa hiyo unataka kutuambia Sheikh Hilal Ar-Rashidi kwamba Waislamu wote wanatakiwa wamshike mkono huyu Muislamu mpya, wahakikishe kwamba anajidhibiti katika Uislamu na anaendelea kupenda na kuufuata.
naam, naam. Hapa na habari nzuri Sheikh, nitaka kukupa.
Mashaallah taala, tubashirie Sheikh.
Katika markazi ya Islamic Information Center ilikuwa katika msikiti mkuu, taasisi yetu, tuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia, kawapa taufiq kujitolea.
Na taasisi yetu hii. Mashaallah. Mashaallah taala.
Mara nyingi kujitolea si sharti ujitolee pipi au pesa, kujitolea time
Kweli. Naam. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum.
wa anfusikum.
Naam.
Anasema tukafanya taasisi inaitwa Al-Muakha, nidham Al-Muakha.
Allahu akbar. Naam.
Akislimu mtoto wa kike tunam introduce, tunamjulisha mwanamke mwenzake.
Samahani Sheikh, al-muakha maana yake kufanya undugu, kumfanya Muislamu mpya awe ni ndugu yetu sisi baada ya kusilimu.
Naam.
Naam.
Anajua kuwa nina dada katika dini hii, nina kaka katika dini hii atakayenisaidia, atakayeniongoza, atakayenichunga vile vile.
Naam. Mashallah taala. Mashallah taala.
Na hiyo system ya muakha ni mfano kabisa kama vile almuhajirin wal ansar.
Allah, wa muhajirina walipopokewa na al-Ansar, wakaozwa, wakapewa, wakaanzishwa, wakapewa mradi kuanzia biashara.
Na al-ansar wakaozeshwa, wakaonyeshwa soko.
Mashallah taala.
Yani hii ndiyo system inabidi tuiendeleze sisi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam. Na kila mmoja ni kama vile askari anashika nguzo fulani.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Wanasema kwa Kiarabu thughur.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo kila mmoja anakamata nguzo, tuseme kuna hatari pahala fulani, yeye anajichukulia nafsi yake kama kizibio, anaziba ile hata pengo au tundu fulani leta hatari, basi wewe ndio kazi yako katika dini hii.
Ndio. Anaziba pengo tuseme, na ndio. Aha. Unataka kumwambia kila Muislamu kwamba popote pale ambapo kuna pengo basi fanya haraka ulijaze wewe, kwenu ukiliacha litabaki hivyo hivyo, au litakuwa kuna kasoro fulani katika kuendeleza gurudumu la Uislamu.
Naam. Ndio. Kwa hiyo Muislamu ni kama vile tofali katika ukuta.
Naam.
Likitoka tofali moja katika ukuta, kuna pengo,
Kuna pengo. Naam.
aidha moshi itaingia, mbu ataingia, inakuwa sababu ya kupanuka lile pengo, akaingia mwizi au nyumba likaanguka,
Naam. Naam, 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 naam. Naam. Waswahili wanao msamiati wanasema, Sheikh, usipoziba ufa utajenga ukuta.
utajenga ukuta.
Ndiyo hilo.
Kwa hiyo wewe inakubidi huwe katika hali ya kujitayarisha kwa hali zote.
Naam, naam, naam.
Mtume alayhi salatu wassalam anatupa mfano, anasema kama vile la yu'ta al-islam min qibalik, usikubali Uislamu ukavunjwa kwa njia yako kwa sababu ya kufanya maovu mbele ya watu, wala kuwa wanakuona wewe kuwa ni mfano mzuri.
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Naam.
Kwa hiyo wewe ujiweke vizuri popote pale ulipo, na uwe tayari kwa jambo lolote, na uchukulie chance kama tumeanzisha maneno ya kwanza, kwa hii ni business na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Ndio. Bila shaka.
Chance yote unaipata katika da'wa basi itumilie.
Naam. Naam, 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 naam.
Hata ukisema salamu alaikum, kuona mtu mgeni ukampa salamu, ukampa
Peace be upon you. Naam.
chupa la maji, au kamuuliza una shida fulani, hapo mshatimiza wajibu wako yeye.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Lakini swali hapa linakuja Sheikh, hal da'wa hii ambayo unayozungumzia wewe Sheikh wangu inawahusu wasiokuwa Waislamu tu au labda hata kutengeneza yale ambayo yameharibika ndani ya Uislamu?
Na hapo ndio sana zaidi sana kwa sababu wewe unaweza, kuna mfano mmoja mara nyingi nalizungumzia mfano hili.
Naam. Naam.
Ukiwa na watu wawili, mmoja kaanguka katika shimo na mwingine yuko tayari kuanguka, utamzuia nani zaidi?
Ndio. Naam. Anayetaka kuanguka Sheikh.
Sasa we hapo kazi yako unazuia yule atakayeanguka sije kaanguka kama kwa wawili, ukajaribu kumwokoa yule kwa chini ukamwacha huyu akaanguka, hapo mfanya makosa.
Aha. Wasiwe wawili. Naam. Umewakosa wote.
Sasa wewe ukisha kumwokoa huyu wa kwanza anataka kuanguka, hapo utaweza kuwa na time ya kushughulikia wa pili
Naam. Ndio. Bali mtakuwa wawili kusaidiana kumtoa yule.
kwa yule ndio.
Jazakallah khair.
Kwa hiyo naam, jazakallah khair, Allah ibarik fik.
Sheikh Hilal, salute. Naam, naam.
Kwa hiyo inakubidi wewe ushikamane na wenzako Waislamu, usimpe chance ibilisi akaingia akafanya wadui baina yako na Muislamu wenzako, kwa sababu ash-shaytanu aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa,
Ndio, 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 ndio. Allahu akbar, Allahu akbar. Aduwa. Naam.
shetani adui wako, basi mchukulie kwa ni adui na ujitahadhari asije kaingia kwa njia yako kuharibu jamii ya Kiislamu, akakusema kuwa fulani ni
Ni adui. Naam. Naam. Hapa Sheikh linakuja swali muhimu kabisa la kumalizia kipindi chetu adhimu kabisa, nalo ni kwamba tabia za Kiislamu.
Naam. Naam.
Leo Waislamu watapoishi na tabia nyingine ambazo sio za Uislamu na wakaamua kuishi na tabia ambazo ni tabia za Kiislamu, tabia hizi hasa ambazo amekuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu takhallaqu bi akhlaqillah wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Naam. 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 Naam.
Yote haya yanazungumzia akhlaq, aqrabukum minni manzilatan yawm qiyama hasinakum akhlaqa. Yote hizi ni tabia, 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 tabia.
Almuwattauna aknaf. Naam, naam.
Naam. Sasa hizi tabia ambazo zimekuja katika sheria, leo Waislamu wakiishi katika mfumo ambao amekuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali watakuwa na haja kubwa sana ya kutangaza Uislamu au tabia zao zitakuwa zenyewe ndio zenye kutangaza Uislamu?
Naam. Sallam, naam. Zote mbili unahitajia.
Aha.
Inahitajia zote mbili, kwa sababu unapotangazia Uislamu lazima uoneshe mfano mzuri.
Ndio. Ndio. Naam.
Yani mimi nilikuwa nimeishi Japan muda kiasi miezi 6.
Kwa taarifa mpendwa mtazamaji, Sheikh wangu Hilal Al-Rashidi hapa ana lugha kadha, ana Kiswahili, Kiarabu na Kizungu na Kiurdu na kidogo Kimarbari na Kijapani. Mashallah alayhi. Naam.
Sasa Wajapani wanaamini ya kuwa ni aibu kwa Mjapani kutumia chombo chochote kile kisokuwa kimeandikwa made in Japan.
Allahu akbar.
Anaaibika Mjapani akionekana anaendesha gari ya Kijerumani au ya Kichina au ya Kiamerika au kalamu ya nchi nyingine.
Kichina. Allahu akbar. Subhanallah.
Wao wameingia katika, yani wanasema wazungu in details katika maisha yao, imekuwa kama dini, ni mila ya Mjapani wa hali ya juu.
Ni mfumo ambao wameamua kufuata.
Na zaidi ya hiyo, mfanya kazi wa company tuseme Toyota, basi inaweza kafika ahadi ya kujiita fulani Toyota, na hali kabila yake sio Toyota.
Naam. Mashallah.
Anaweza kujiita mathalan, ikiwa ni mwanamke anajiita Seiko Toyota, au ikiwa ni mwanamume anaweza kujiita Endo
Suzuki.
Toyota. Suzuki ni kampuni nyingine.
La.
Kwa hiyo ile wanajiita ni kama vile identity, sense of belonging. Anajihisi mimi ninafuatilia hii company.
Naam.
Ni wanaita kwa Kijapan au umetafsiri kwa Kizungu ni lifetime employment. Kwa mimi na hii company tunaishi pamoja, tutakufa pamoja.
Maisha yote. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ndio inatakiwa Muislamu awe hivyo.
Na Uislamu wake.
Mimi na Uislamu wangu, mimi ni Muislamu, Uislamu kupanda juu au kushuka chini ni mimi, inaweza kuwa sababu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo nisiwe sababu ya kuwa Uislamu yanguke chini au ingiliwe kwa upande wangu mimi.
Ndio, ndio. Allahu akbar. Allah. Kwa upande wangu. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo yani ile Uislamu iwe ndani hasa katika damu yako na katika roho yako, Na una wivu na uchungu sana Uislamu.
Na katika damu ya mtu. Mashallah taala, mashallah. Leo nafikiri labda Sheikh Hilal Al-Rashidi pia tunazungumzia swala zima la vijana wetu katika umma.
Naam.
Katika mwenendo huu ambao unazungumzia kufuata Uislamu na kutoufata Uislamu, tukiangalia mazingira tunapoishi, jamii ilivyo, jamii za nchi mbalimbali ambazo ni nchi za Kiislamu, naona kwamba vijana leo wamevutwa, wamenyakuliwa na tabia nyingi na nyenendo na mifumo na mitindo ambayo sio ya Uislamu.
Naam.
Sijui katika unazungumzia swala zima usije Uislamu ukabomolewa au ukatiwa dosari kwa upande wako.
Naam.
Hili Sheikh, unawapa nasaha gani vijana wetu?
Kusoma, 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 kusoma.
Aha, wasome. Allahu akbar, Allahu akbar.
Iqra, iqra, iqra. Hii ndiyo asli ya dini yetu.
Kitu gani waanze kusoma Sheikh?
Yani soma chochote kile kitakachokufikisha kuzidi kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme kuwa mimi ni kae kusoma mambo ya fiqhi, kwa sababu fiqhi ina milango mingi.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna fiqhi al-muamalat, fiqhi al-usra, mambo ya biashara, fiqhi ya familia, fiqhi ya skuli, fiqhi ya msikiti, fiqhi ya sala.
Na ndio. Ibadat. Na ndio.
Unahitajia ujue zile basic katika dini kupata kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakiwa, usifanye makosa.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe hutakiwi ujue kila kitu kuhusu mambo ya biashara, dini inasema nini.
Naam.
Lakini ikiwa hilo jambo litakufikisha kukuongeza imani, basi ni vizuri usome.
Naam. Allahu akbar.
Unaweza kusoma science, unaweza kusoma mambo ya bakteria tuseme. Tunao mtihani wa sasa wa maradhi.
Wa corona, Allah tulinde.
Yani ikiwa ni mtu katika science na elimu ya mambo ya yani viumbe kama hivi, unaweza kujua zaidi, ukajua jinsi gani kujikinga vile vile.
Naam. Kweli, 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 kweli.
Yani kwa hiyo elimu haina mwisho.
Lakini kitu gani, swali langu Shekhe, ni kitu gani ambacho kitaweza kuwarudisha vijana wetu, kwa kumalizia katika dakika moja iliyobaki, kitu gani ambacho kitaweza kuwarudisha vijana wetu kutoka katika kufanana na wasio kwa Waislamu wakawa wanafatana na mandhari, na tabia, hata lafdhi ambazo zungumza ziwe zinaendana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na. Na. Mimi nampa kila Muislamu nasiha, namwambia usichoke.
Naam. Allahu akbar.
Usichoke, usikubali kushindwa katika dini kabisa.
Allahu akbar.
Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin.
Allahu akbar.
Kumbusha, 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 elimisha, kuwa mfano mzuri na Mwenyezi Mungu atajalia baraka. Turudi katika jambo la kwanza
Kwa sababu ya time Sheikh, labda naam.
kabisa, nakwambia, nakiri mbele ya mtazamaji kuwa si kwa ujuzi wangu, si kwa hila yangu, si kwa ule uwerevu wangu, ni tawfik wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kanipa hiyo chance ya kuwa katika ile ndege na kukutana na mtoto wa kisichana tukafikisha jambo hili.
Naam. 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 Kweli, kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo naam,
Huyu alikuwa ni Sheikh wetu kipenzi chetu, Sheikh Hilal Al-Rashdi, ambaye katika kipindi cha pili akiwa amefikisha yale ambayo Allah mtukufu amemjalia kuyafikisha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haya aliyofikisha na atakayofikisha katika siku zijazo na vipindi vipya vingine yawe katika mizani ya mema yake. Tunakushukuru sana Sheikh Hilal Al-Rashdi, Allah ajalie hayo katika mizani ya mema yako, yawe dhukhran laka fi dunya na kesho akhira.
nashukuru sana, asante. Amin, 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 amin.
Na wewe mpendwa mtazamaji, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo ambacho sikutamani kesho kwa sababu ya utamu wake na uzuri wake.
Nashukuru.
Allah atajalia yote haya yawe ni mafundisho kutoka moyoni na yawe katika moyo wako vile vile, na uyafanyie kazi mimi na wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi. Asante, nashukuru sana.